Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyina lahum ma yattaqun inna Allaha bikulli shay'in alim. Leo tunaondokea katika aya 113 kwenye Suratu Tauba. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anasema, ma kana linnabii, haimpasi mtume, walladhina amanu, wala haiwapasi waumini wafuasi wa mtume, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha kwa Allah washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni watu wao wa karibu, baba yake mtu, mwanawe mtu, mkewe, mumewe, hatawe wako wa karibu, madamu mshirikina huruhusiwi kumwombea msamaha kwa Allah. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, wasiwaombee msamaha baada ya kuwabainikia kuwa watu wao hawa ni katika watu wa motoni. Kuna ishara zimekujia, una hakika mwenye ishara hizi si mtu wa kheri, lakini bado kwa sababu unampenda mtu wako unang'ang'ania tu kumwambia Allah msamehe, Allah msamehe. Allah mwenyewe ndo anakwambia watu wa aina hii usinikabili kuwaombea kwangu msamaha, hata kama ni watu wako wa karibu. Na imeanza aya kuambiwa haipasi kwa mtume mwenyewe kufanya hivyo, wala haiwapasi waumini wa kawaida kufanya hivyo. Wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, na haikuwa istighfari ya Ibrahimu aliyomwombea baba yake, illa an maw'idatin, isipokuwa ilikuwa ni ahadi tu. Alimwahidi baba, ukikubali kumwamini Allah, mimi yote uliyoyafanya nitamkabili, nimuombe msamaha, kusamehe. Kwa hiyo Ibrahimu alimwahidi hili baba yake. Lakini hata huyo Ibrahim, falamma tabayyana lahu, ilipombainikia Ibrahim annahu aduwwun lillahi, kwamba huyo baba yake ni adui wa Allah, tabarraa minhu, Ibrahimu aliachana naye babake. Inna Ibrahima la awwahun halim, hakika Ibrahim alikuwa ni mwingi wa kurejea kwa Mola wake na ni mtu mpole sana. Wama kana Allahu liyudilla qauman, na msione Allah kuwaambia hivyo anawakandia, hawapendi, au mlioyafanya anaweza akayakataa wakati wowote. Allah hana tabia ya kuwapotosha watu, kuwahukumu kwamba wamepotea. Baada idh hadahum, baada ya kuwa keshawaletea mwongozo na wameukubali mwongozo, wameushikilia mwongozo, alafu Allah abatilishe amali zao, hafanyi hivyo. Hata yubayina lahum ma yattaqun, Labda watu wenyewe wabadilike. Kama Allah kawapa hidaya, watu wakaikana ile hidaya, watu wameamrishwa walioamrishwa wakayakataa maamrisho, watu wamekatazwa waliokatazwa wakafanya walivyokatazwa, baada ya kuwa washajua hili nimeamrishwa, hili nimekatazwa, wakenda kinyume. Hapo Allah hana muhali nao. Inna Allaha bikulli shay'in alim, Allah anajua kila kitu. Kwa leo nadhani hizi aya tatu zinaweza zikamalizia muda wa darasa yetu. Kwanza hii aya 113, Allah subhanahu wa ta'ala ameshusha aya hii kwa sababu ya tukio lililotokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na ami yake ambaye ni miongoni mwa walezi wake, na alikuwa ni mtu muhimu kwake, alikuwa ni kinga yake ya nje dhidi ya maadui wa kaumu yake. Abu Talib ni ami yake Mtume. Sababu ya kushuka aya hizi, anasema shekhe, lamma hadarat Aba Talib alwafa, Abu Talib alipohudhuriwa na mauti, dakhala alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah aliingia kwa ami yake kwenye maradhi ambayo haya ndio yalikuwa sababu ya kifo chake. Wa indahu Abu Jahlin wa Abdullah ibn Abi Umayya. Mtume alipoingia kwa ami yake aliwakuta watu wawili, Abu Jahli na Abdullah ibn Abi Umayya, ambao ni makafiri, wanajulikana wakorofi wa umma huu. Lakini hawa watu walikuwa wana ukaribu wa nasabu na Abu Jahli, na Mtume alikuwa na ukaribu wa nasabu na Abu Jahli. Maana Mtume huyu ni baba yake, ndugu wa baba yake mzazi. Huyo anaitwa Abu Talib ibn Abdul Muttalib, na baba yake Mtume anaitwa Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Mtume alipoingia kwa ami yake kwenda kumkagua maradhi hayo ambayo ndio yaliyokuwa sababu ya kumwondoa duniani, alimuomba faragha. Aliwaambia aliyowakuta kina Abu Jahli, na waomba mnipe faragha kidogo niongee na ami yangu. Abu Jahli na huyo mwenzake Abdullah ibn Abi Umayya wakamwambia Mtume, kama unajivunia ukaribu wako na Abu Talib, sisi na Abu Talib ni karibu zaidi kuliko wewe, huyu ndugu yetu. Kwa hiyo utatuombaje tuondoke kwenye hali kama hii? Kama una lako la kumwambia mwambie tu. Faqala, Mtume akasema, ai maana yake akasema hivi, ammi, ewe ami yangu, qul la ilaha illa Allah, naomba useme la ilaha illa Allah. Maana kwenye hatua hiyo na tabia yako uliyokuwa nayo, historia yako, naomba useme la ilaha illa Allah. Kalimatan, hili ni neno ambalo ashhadu laka biha inda Allah, nitakwenda kukukalia ushahidi kwa neno hilo tu mbele ya Allah kwamba ami yangu katamka shahada, alikutambua katika uhai wake. Naomba utamke neno hili tu, la ilaha illa Allah. Faqala Abu Jahli, kabla ya Abu Talib kusema chochote, Abu Jahli akadakia maneno, wa ibn Abi Umayya, pamoja na huyo mwenzake Abdullah ibn Abi Umayya, wakamwambia Abu Talib, ya Aba Talib, ewe Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, katika hatua hii ndo unaikana, unaichukia dini ya Abdul Muttalib baba yako? Maana ukimsikiliza Muhammad Kwa itikadi yao kama ndo umekufuru vile, umeikufuru dini ya baba yako na wazazi wako waliotangulia. Sasa wakashangaa, utamkubalia Muhammad utamke maneno ya dini yake, uikufuru dini ya baba yako? Falam yazal Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yuriduha alayhi, Mtume hakuacha kumkariria maneno hayo ami yake, sema la ilaha illa Allah, nitakuwa kwangu mimi ni hoja siku ya kiyama ya kuja kukutetea. Wayuidu lahu tilka almaqala, Mtume alikuwa anayarejea maneno kama hayo mara kwa mara kumwambia ami yake. Lakini na wale watu wawili, kila mtume akikariri na wao wanakariri ya kwao. Ina maana Abu Talib, unataka kuikufuru dini ya baba yako? Hatta qala Abu Talib akhiru ma kallamahum, mpaka Abu Talib maneno ya mwisho aliyoyasema kuwaambia watu wake, Abu Jahli na Abdullah ibn Abi Umayya, huwa ala millati Abdul Muttalib. Kawaelekea hawa wakubwa wa mji akawaambia, bal ala millati Abdul Muttalib, mimi sifi kwenye dini ya Muhammad, nitakufa kwenye dini ya Abdul Muttalib. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, mpaka kwenye hatua hiyo ya sakaratul mauti alikataa Abu Talib kutamka la ilaha illa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, ama wallahi la astaghfiranna laka, ama pamoja na kwamba umekataa kutamka la ilaha illa Allah, lakini ninakuahidi nitakuombea msamaha baba yangu, ami yangu, ma lam unha anka, madam sijakatazwa, ama nikikatazwa sitakuwa na njia. Kwa hiyo Mtume alimwahidi ami yake, la astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha, ma lam unha anka, madam sijakatazwa kukuombea. Fa anzala Allahu azza wa jalla, ndiyo maana Allah akateremsha hilo katazo. Kama unataka ukatazwe, akateremsha hilo katazo. Ma kana linnabii, haifai kuanzia mtume mwenyewe, walladhina amanu, na walioamini kumwamini huyo mtume, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha kwa Allah watu washirikina. Wana miungu yao kando, Allah wa kweli hawamuamini, halafu ukawaombee kwa Allah wasiyemwamini. Wanazalat, na pia ikateremka, innaka la tahdi man ahbabta. Aya hii iko katika suratu Al-Qasas. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe huna uwezo wa kumuongoa unayempenda wewe. Sio kwa sababu unampenda basi tena yeye apate huko ofa. Walakin Allah yahdi man yashau, lakini Allah humpa hidaya anayemtaka, na anayemtaka Allah ni yule anayetaka mwenyewe. Huyu ndo keshakataa sasa. Anayetaka Allah humtaka, anayekataa Allah hamlazimishi. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoa unayempenda. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah humuongoa anayetaka. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Allah anawajua wale ambao wana nyoyo za kukubali hidaya. Wa kuongoka Allah anawajua tu. Wanaweza kuwa wamezaliwa kwenye ukafiri huko, hawajasikia hata siku moja maneno ya tauhidi, lakini kwa sababu akili zao ziko salama, wakilinganiwa wanajua kutofautisha kati ya haki na batil, kweli na uongo. Allah huwa hawawekei ngumu, wanatoka mbali kwenye ukafiri kindakindaki, lakini kwa sababu akili zao ziko salama, wakilinganiwa haki wanaiona na wanaifuata. Lakini wengine hata kama wako chini ya familia za mitume, madamu hawaitaki haki, huwezi kuwalazimisha.
Kwa hiyo madam kakataa mwenyewe, huna namna ya kumwombea huyu kwa Allah. Huyo Allah wako yeye keshamkataa, hamtaki. Ma kana linnabii, haimpasii mtume, walladhina amanu, na wala haiwapasii waumini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha washirikina. Maana yake la yambaghi wala yasihu, haifai na si sahihi, haifai na si sahihi, linabii, kwa mtume, walmu'minina, na waumini wafuasi wake, an yatlubu min Allahi almaghfirata, kuomba msamaha, kumuomba Allah, lilmushrikina, kuwaombea jamaa zao washirikina. Watu wana miungu yao wanayoipenda, wanaifia uchungu, wameunda jeshi kupigana na mtume kulinda imani ya miungu yao. Unawalingania Mungu wa kweli aliyewaumba, anawagharamia, anawahudumia, wanamkataa bila ya kimeme hadharani. Halafu kwa sababu unawapenda wewe ndio uwaombee, Mungu wasamehe, Mungu wasamehe. Haifai kwa mtume wala kwa mtu wa kawaida kuwaombea kwa Allah msamaha watu washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni ndugu zao wa karibu, kama mtu baba yake, mama yake, mwanawe, ndugu yake. Walau kanu uli qurba, usimuombee msamaha kwa Allah mtu mshirikina, hata kama ni ndugu yako wa karibu. Walau kana almushrikuna aqriba'un lahum, hata kama hao washirikina wenyewe ni watu wao wa karibu, wasiwaombee msamaha. Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia, annahum ashabul jahim, kwamba hao watu wao ni watu wa motoni. Kwa kama huyu mpaka dakika ya mwisho mtu yuko anakaribia kutoka roho, anaambiwa sema la ilaha illa Allah, hapa itakusaidia. Kuna wapambe wake wanamwambia sema uone, wanamfinyia macho. Maana angalau ingelikuwa mtume alipata faragha akazungumza na baba yake peke yake, inategemewa huenda labda katika faragha yao angelikubali kuomba. Lakini kuna watu wamemsimamia, wanamkodolea macho na wanamkopera kwa kope, sema uone tutakavyokutangaza vibaya kwa watu, umekufuru. Basi mwisho wake akaona alinde heshima yake kwa watu wake, awaridhishe jamaa zake, akamkatalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kusema maneno ambayo yangelikuwa ni kinga kwake. Sasa mtu unamuona alivyomalizia hivi, kamalizia vibaya, bado unang'ang'ania tu Mungu amsamehe. Min ba'di ma wadaha lahum, wasiwaombee msamaha watu wao baada ya kuwakalia wazi, annahum min ahli aljahimi, kwamba hao watu wao ni watu wa motoni. Limautihim ala alkufri, kwa sababu wamekufa kwenye ukafiri, mpaka hatua ya kuchukuliwa roho tauhidi anaikataa. Wal ayatu, na aya hii, nazalat fi Abi Talibin, iliteremka kumhusu ami yake Mtume Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, aya inayofuata, watu huwa tunasoma Qur'an tunakuta kama katika suratu Shu'arai kwenye kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba alimuombea msamaha baba yake Nabii Ibrahim aliposema waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, Mola wangu msamehe baba yangu, hakika baba yangu yumo katika wapotovu. Lakini wakati huu Ibrahimu anasema haya, baba yake yu hai Na hajawachapo kumlingania, hakuvunjika moyo, hakukata tamaa, anajua tu huenda baba yangu siku moja akanielewa. Ndo maana Allah akasema, akaitia hii, kama mnajenga hoja kwa istighfari ya Ibrahim kwa baba yake, wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, ile istighfari ya Ibrahim kwa baba yake haikuwa illa an mau'idatin, isipokuwa istighfari ya Ibrahim ile ilikuwa ni ahadi. Anamwahidi baba yake, baba yangu ninakupenda, nakujali, nakuthamini na sitakata tamaa, ninategemea wakati wote utanielewa, upatane na Mola wako. Kwa hiyo ile istighfari aliileta Ibrahimu wakati baba yake bado yuko hai na yeye yuko hai na yuko katika juhudi kubwa ya kumsogeza karibu aelewane na Mola wake, na hakuwa kakata tamaa. Kwa hiyo ile kama ni ahadi tu, Allah anasema wa'adaha iyahu, Ibrahim aliahidi ahadi ile kumwahidi baba yake, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Na akamwambia Mola wake wakati bado ana juhudi ya kumlingania, e Mola wangu, msamehe baba yangu kwa sababu yuko katika upotovu, ni miongoni mwa wapotovu. Kwa hiyo hapa Allah anasema msijengee hoja istighfari ya Ibrahim kwamba yeye alimtakia msamaha baba yake. Allah anasema istighfari ya Ibrahim kwenye mazingira aliyoitoa ile ilikuwa amma waidatin waadaha iyahu, ni ahadi aliyomwahidi baba yake, nitakuombea msamaha. Na kweli alikuwa akipata faragha yeye Ibrahim kuongea na Mola wake, anamuomba Mola wake ampe baba yake hidaya, amsamehe aliyoyafanya, aulainishe moyo wake, amuongoze. Yani ila amma waidatin waadaha iyahu, Ibrahimu alileta kauli ya istighfari, ila isipokuwa istighfari ya Ibrahimu kwa baba yake, min ajli wa'din taqaddama lahu biqawli, ni istighfari ya ahadi iliyotangulia kwenye kauli yake, saastaghfiru laka rabbi, kwenye suratu Maryam. Kamwambia ya abati, Ibrahimu huyo anamlingania baba yake, ya abati, ewe baba yangu, lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru, kwa nini unaabudia vitu visivyosikia wala visivyoona, wala yughni anka shay'a, wala havikusaidii chochote. Ya abati, ewe baba yangu mpenzi, inni qad jaani min alilmi ma lam yatik, mimi nina maarifa, ninayajua mambo ambayo wewe huyajui, nimepata elimu ambayo wewe baba yangu hujaipata. Kwa hiyo fattabi'ni, baba yangu naomba unisikilize, unifuate. Ahdika siratan sawia, mimi ninakuelekeza kwenye njia ya sawasawa. Hii ni kwa faida yako mwenyewe, utoke huko uliko, utaangamia kubaya huko. Mola wako aliyeumba anakukasirikia. Kwa hiyo fattabi'ni, baba yangu nifuate, nisikilize, japokuwa mimi mtoto, wewe mzazi, lakini fattabi'ni, nifuate. Ahdika siratan sawia, mimi baba yangu ninakuelekeza kwenye njia ya sawasawa. Kauli ya pili hiyo. Ya tatu akamwambia ya abati, ewe baba yangu, la taabudi shaitana, huyu shaitani kakushika, usimfuate shaitani. Kumwabudu mtu ni kule kumtekelezea anayoyataka ambayo yanapingana na Allah. Unamtii kutekeleza maagizo yake, maagizo ambayo Allah hakubaliani nayo, na unamtii kwa kuacha anayokukataza, wakati anayokukataza ndiyo Allah anayoyapenda. Sasa umefanya kama kuna miungu wawili, huyu kataka hili, huyu analikataa, nitamsikiliza anayelikataa. Umejalia kama kuna nguvu sawa hapo, na wewe una khiari ya kuchagua umsikilize yupi. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akasema kutupa mwongozo, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Katupa formula hiyo. Haruhusiwi muumini kuwa mtiifu kwenye maagizo anayopewa na kiumbe, maagizo ambayo akiyatekeleza upande wa pili kamuasi muumba wake, hayo maagizo yatakuwa sio halali. Sawa sawa, kakuamrisha jambo lakini analokuamrisha huku Allah kalikataa, au kakukataza jambo analokukataza huku Allah ndio analolipenda kaliamrisha, halafu ukaona umtii huyu, katika kumtii kwako umemwasi huyu huku. Ndio Ibrahimu anamlingania hapa baba yake kwa mapenzi kabisa, kwa nia njema, amkomboe kutokana na maafa aliyokabiliana nayo. Ya abati, ewe baba yangu, la taabudi shaitana, usimwabudie shaitani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shaitani kwa Mola mwingi wa rehema ameasi. Kwa hiyo haya anayoyafanya kukushawishi ni kukutaka kukuharibia na wewe kama yeye alivyoharibikiwa. Usifate haya mambo ya shaitani. Na kauli ya nne ya Ibrahimu wakati anamlingania baba yake, kamwambia ya abati, e baba yangu, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani fatakuna lishaitani waliya. Juhudi yote ninayoifanya kukulingania kwenye haki, naogopea usije ukamalizia vibaya, ukaenda kwenye adhabu za Allah mwingi wa rehema na ukawa mfuasi wa shaitani, ndo naloliogopa. Maneno haya manne ya busara kwa lugha ya upole yaliyoambatana na huruma, mtoto anavyomhurumia baba yake, lakini baba anayelinganiwa, kila neno lililokuja baada ya la kwanza lilikuwa linamuudhi zaidi kuliko lililotangulia. Baada ya kauli ya nne ya Ibrahim, baba akamwambia mwanawe, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, ina maana we Ibrahimu unawachukia sana miungu yangu eh? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, we Ibrahim miungu yangu unaichukia sana eh? La in lam tantahi, kama hutokoma, la arjumannaka, nitakuua. Rajmu ni hukumu ya watu wa zamani, kuua kwa kupiga mtu mawe mpaka akafa. Wahjurni malia, tena niondokele mbali hapa kabla sijafanya maamuzi mabaya. Hii inaonyesha juhudi aliyokuwa nayo Ibrahim na tamaa yake kwamba huenda wakati fulani baba yangu atanielewa. Kwa hiyo kauli zake za istighfari zilikuwa ni kwa sababu zimefungamana na tamaa. Huyu ni kiumbe, sasa hivi hajafahamu, labda atafahamu baadaye. Na mtu madam yuhai humkatii tamaa, anaweza kama hakufahamu leo akafahamu kesho. Lakini kauli ya mwisho ya Azar anamwambia Ibrahim, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, Ibrahimu unawachukia sana waungu wangu eh? La in lam tantahi, kama hutokoma, la arjumannaka, namalizana na wewe. Wahjurni malia, tena niondokele mbali hapa. Ibrahim hapa ndo akaja chini zaidi akamwambia, qala salamun alaik, tusifikishane huko mzee wangu, sina nia mbaya na wewe, tusitishiane kifo. Salamun alaika, amani ya Allah iwe juu yako. Saastaghfiru laka rabbi, shaitani kakuvaa sawa sawa hapa, lakini nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Baada ya occasion hii ndo akamkabili Mola wake, juhudi keshafanya, akaiambatisha na dua, Mola wangu msamehe baba yangu. Mpaka hapo hajamkatia tamaa.
Ana matumaini naye. Baada ya hapo ndo akasema waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, Mola wangu msamehe baba yangu, baba yangu amekuwa ni miongoni mwa watu waliopotoka, na mimi napenda aongoke mzazi wangu. Kwa hiyo anatafsiri Allah kwa kusema wama kana istighfaru Ibrahima li abihi. Katazo hili msije mkaona labda nyinyi ndo mmewekewa ngumu Muhammad na watu wake, na mkajenga hoja, mbona Ibrahimu alimwombea baba yake msamaha? Allah anarekebisha hapo, wama kana istighfaru Ibrahima li abihi. Msichukulie kigezo istighfari ya Ibrahim kwa baba yake. Ile haikuwa istighfari ya Ibrahim kwa baba yake ila amma waidatin, isipokuwa ilikuwa imefungamana na ahadi waadaha iyahu, aliyomwahidi kwayo baba yake. Saastaghfiru laka rabbi. Sasa hivi naona umepanda mzee, uko juu, tusifikishane huko kupigana mawe, nitakuombea msamaha kwa hayo yaliyojiri baina yangu na wewe. Huyu ni mtume, na kwa hatua kama hii kufanyiwa hivi, panaweza pakapatikana reaction upande wa pili. Ndo akamkabili Mola wake kumwambia msamehe baba yangu, kama mtume alivyowaombea watu wa Taif. Wamekuja malaika wenye dhamana ya majabali, wenye dhamana ya mvua, wenye dhamana ya moto, wenye dhamana ya upepo. Sema unalotaka, tumeambiwa, lakini tukukhiarishe mwenyewe. Unataka tuwafanye nini watu wa Taif? Akaambia waacheni kama walivyo, kwa sababu wazee waliopo sasa ndo wamefanya hivi, lakini nategemea katika migongo yao kitazaliwa kizazi kitakachosaidia kuendeleza Uislamu. Kwa hiyo sio kwamba kawapenda pamoja na walioyafanya, lakini alikuwa ana focus jambo muhimu litakalokuja baadaye. Kwa hiyo na Ibrahimu alikuwa anategemea jambo la kheri baadaye. Mtu akiwa yuhai usimkatie tamaa, usimhukumu kwenda motoni haraka haraka, mpe muda na wala usichoke kumlingania. Ndo hichi ambacho Allah anasema Ibrahim kazi nzuri aliyofanya. Maudhi yote na maneno magumu aliyojibiwa kayavumilia, na bado akawa yuko mpole, anamuombea baba yake nusra, msamaha, arekebishiwe moyo wake, aongozwe katika haki. Lakini juhudi aliyoifanya Ibrahim haikuzaa matunda. Kwa hiyo istighfari ya Ibrahim kwa baba yake min ajli wa'din taqaddama lahu biqawlihi, ilikuwa ni kwa ajili ya ahadi iliyotangulia kwake Ibrahim kumwahidi baba yake kwenye kauli aliyoisema, saastaghfiru laka rabbi, baba yangu naona umepandisha sana, una munkari sasa hivi, lakini nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Hiyo ndo ahadi ambayo aliitekeleza, akasema waghfir li abi innahu kana min adh-dhalin wa innahu kana qabla an yatahaqqaqa israrahu ala shirki. Na ahadi hii ya Ibrahimu aliyoiahidi kuwa ataifanyia kazi kwa Mola wake, kumwombea baba yake, annahu kana, ahadi hii ilikuwa kabla an yatahaqqaqa israrahu ala shirki, kabla ya Ibrahim kumthibitikia kwamba baba yake habadiliki, anakufa na ushirikina wake. Sasa falamma tabayyana lahu, Ibrahimu ilipombainikia annahu aduwwun lillahi, kwamba baba yake ni adui wa Allah, ilipombainikia huyu mzee wangu huyu kichwa ngumu, hawi huyu hatengenei, tabarraa minhu, hata Ibrahim mwenyewe baba yake aliachana naye. Yeye Ibrahim ndo aliyehukumiwa kutiwa motoni, na miongoni mwa mahakimu walioamua hivyo ni baba yake, yumo, ni kiongozi. Alipotoka motoni akasema inni dhahibun ila rabbi sayahdini, mimi naondoka mjini kwenu, najua sasa hamunitaki, ninaelekea mahala faragha, nitakapopata uhuru wa kumwabudu Mola wangu, Mola wangu ataniongoza. Kaachana nao na baba yake pamoja. Imefahamika hiyo. Kwa hiyo akiwa bado katika mazingira ya kawaida, unatamaa naye na juhudi uwe unafanya, unaweza ukamuomba Allah, muongoze mzazi wangu, muongoze mwanangu, muelekeze. Lakini wakati ikikuthibitikia keshamaliza muda na kamaliza vibaya, usije ukachinja ng'ombe ukasema nitamuombea hitima 40, nitafanya hivi, unapoteza pesa zako bure tu. Umefahamiana bwana? Kesha kufa vibaya, unajua kafa katika mrengo wa pili, achana naye. Haikuwa riski kwako kumpata, lakini usimkatie tamaa akiwa yu hai. Fanya kadiri uwezavyo, tumia ujuzi wako na ujuzi wa watu wengine, umsevu mtu, umuelekeze katika haki. Hapa wameambiwa wasiwaombee wakishabainikiwa kuwa wamekufa kuwa ni watu wa motoni, wamekufa kwenye ukafiri, wamekufa na ushirikina wao. Marehemu kama huyu humuombei msamaha kwa Allah. Akiwa hai muombee, mwambie Allah aulainishe moyo wake, ampe imani, amfanye hivi, hapo huna kosa. Lakini kilichokatazwa, min ba'di an yatabayyana lahum annahum ashabil jahim, wasiwaombee baada ya kuwabainikia kuwa hawa watu wao ni watu wa motoni. Falamma tabayyana li Ibrahim, ilipombainikia Ibrahim anna abahu musirrun ala alkufri, kwamba baba yake kang'ang'ania ukafiri wake ndio unaomuuma, wa mustamirun ala alkufri, tena anaudumisha, anauenzi na kuuendeleza ukafiri, yuko tayari hata kuua mwanawe kwa ukafiri wake. Ibrahimu yalipomjia yote haya, tabarraa min abihi, aliachana na baba yake akamwacha kama alivyo, hakumbughudhi tena, kahama yeye mji. Tabarraa minhu bilkulliya, Ibrahimu aliachana na baba yake mazima, wanasema watu wa mjini, totally kaachana naye. Fadlan anil istighfari lahu, seuze kumuombea ombea msamaha, kaachana naye kwa kila kitu, kahama yeye mji, akatafuta mazingira mengine akaenda akaishi. Thumma bayyana taala, kesha akatubainishia Allah mtukufu, bi anna alladhi hamala Ibrahima ala istighfari, ametubainishia kwamba kilichomsukuma Ibrahim alete istighfari kumwombea baba yake huwa faratun tarahamahu faratu tarahumihi wa sabrihi ala abihi. Kilichomsukuma Ibrahim kumwombea msamaha baba yake, faratu tarahumihi, alikuwa ni mtu mwenye huruma kupitiliza. Ibrahimu alikuwa mpole, mkarimu, akikuta watu dhaifu anasaidia, akijiwa na wageni anakimbilia kuwapa dhiafa, hajui wametoka wapi na wana njaa kiasi gani. Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye kujali sana watu. Sasa seuze kama watu mbali anawahurumia, mzazi wake ilikuwa inamuuma sana. Alikuwa anatamani kuona baba yake naye anapata hidaya na kuwa mtu wa kheri. Ndicho kilichomsukuma kumwomba Allah, e Allah, msaidie mzazi wangu, msamehe aliyokusha kuyafanya, mlainishe moyo wake, mtunukie muongozo hidaya. Na jengine, wasabrihi, Ibrahimu alikuwa na subira sana, maudhi yote, maneno magumu aliyopewa na baba yake, vitisho, vipigo, bado alikuwa hajakata tamaa. Ndio maana akatumia fursa hiyo ya ukaribu wake na Mola wake akamuomba, msamehe baba yangu. Alikuwa anampenda sana baba yake, na watu wote waungwana wanapenda na wanawajali wazazi wao. Kwa hiyo kwa sababu ya kumjali baba yake kavumilia mengi kwa baba yake, ndio subira yake hiyo. Na kwa sababu ya huruma yake hakuvunjika moyo, alikuwa anang'ang'ania kufanya yale ambayo baba yake yanamuudhi, lakini alikuwa anatamaa huenda siku moja ananielewa. Faqala Ibrahim, faqala, akasema Allah kusifia kilichosukuma Ibrahim kuomba msamaha, inna Ibrahima la awahun halimun.
Kilichomsukuma Ibrahim kuomba msamaha kwa Allah, kumwombea baba yake, ni kwa sababu ya tabia yake ya kimaumbile. Inna Ibrahima, hakika ya Ibrahim, la awahun, ni mtu mwenye kurejea sana kwa Mola wake. Mambo yote yanayarejesha kwa Allah. Awahun, rujuun, rajiun ila rabbihi, alikuwa ni mtu mwenye kurejea kwa Mola wake kila wakati. Kathiru taawuhu, alikuwa ni mtu mwelekevu sana. Min farati rahmati wa riqati alqalbi, alikuwa ni mwenye huruma sana na moyo wake laini mwepesi. Anajali sana shida za watu, yanamuuma sana magumu yanayowafika watu, kama alivyosifiwa mtume wetu katika sura hii huku mwisho, laqad jaakum rasulun min anfusikum, nyinyi Waislamu mmepata bahati sana, amekujieni mtume binadamu mwenzenu, munaifahamu nasabu yake, wazee wake, alipozaliwa. Min anfusikum, ni mtu kama nyie, aliyoyafanya na nyie mnayaweza pia. Azizun alaihi ma anittum, mtume wenu huyu yale mambo yote yanayokupeni shida kwake yeye anakuwa ni mzigo, anasumbuka yeye zaidi kwa shida anazoziona kwa watu wake anaowaongoza, tofauti na wale ambao na wafe njaa watu wote, lakini mimi nitajirike. Mtume yeye hakuwa hivyo, anajifananisha na maisha ya watu wa chini, wale wenye kushinda na njaa, na yeye yuko katika hali kama hiyo. Azizun alaihi ma anittum, kwake yeye jambo linalokupeni usumbufu linakuwa ni mzigo, hapati raha mpaka atatue shida zilizopo kwa watu wake anaowaongoza. Harisun alaikum, halafu mtume wenu ana bidii ya kukutakieni mafanikio na uongofu kuliko mnavyojipenda wenyewe, anakupendeni yeye. Bilmuminina raufur rahim, halafu mtume wenu nyinyi Waislamu kwa waumini ni raufur rahim. Haya ni majina mawili miongoni mwa majina anayojiita Allah. Arraufu ni katika asmaillahi lhusna, Arrahimu ni katika asmaillahi lhusna. Kaitwa mtume majina ambayo anajiita Allah. Siku alipopatwa na mashaka kule Taif, wakamjia wale malaika wakamwambia, tumeambiwa tukukhiarishe, sisi tuna dhamana kadha kadha kadha, lakini tumeambiwa tusichukue hatua mpaka tupate kauli yako. Ukisaini nini tufanye? Tunafanya sasa hivi. Mtume akaambia hapana, msifanye chochote. Halafu akamwambia Allahumma hdi qaumi, Mwenyezi Mungu waongoze hawa watu, fa innahum la ya'lamun, hawajui wanalolifanya. Basi Jibrili alisema sadaqa man sammaka ar-rauf ar-rahima, wallahi kapatia, kasema kweli yule aliyekuita wewe ni raufu rahim. Ingelikuwa vituko vile kafanyiwa mtu wa kawaida kama mie na wewe, wala usingesubiri kuambiwa. Wamekuja tu wenye dhamana zao, naambia tena, mnangoja nini? Fasta, harakisheni, malizeni kila kitu. Lakini yeye kakaa kafikiria mbali, kaona hivi na hivi, akasema hapana, wasiadhibiwe, nategemea kupata kutoka kwenye migongo yao kizazi kitakachosaidia hii kazi yangu. Kwa hiyo akapasisha Jibril, aliyekuita wewe Raufu Rahim, kapatia. Raufun ni mpole, anajali, zinamuuma shida za watu wengine. Rahimun, halafu ni mpole wa tabia. Inna Ibrahima, hakika ya Ibrahim, la awahun halimun kathiru taawuh, ni mwenye kurejea sana kwa Mola wake. Min farati rahmati wa riqati alqalbi, Ibrahimu alikuwa ana huruma sana na moyo wake ulikuwa mwepesi, kaukunjua kwa viumbe wenzake. Kuwepo kwake hapa duniani ni mtaji na faida kwa watu wote.
Ndio ilikuwa, ndio maana akaitwa umma. Inna Ibrahima kana umma, mtu mmoja lakini alikuwa ana act kama umma. Mtu mmoja kafanya kazi ya wengi. Halimun, alafu Ibrahim ni mtu halim, yani saburun, mvumilivu sana. Ala ma ya'taradhuhu min al-adha, pamoja na yale yanayomfika katika maudhi, bado alikuwa ni mtu mstahamilivu na hayumbi kwenye msimamo wake. Walidhalika, na kwa sababu ya uvumilivu wake, haluma an abihi, alikuwa ni mpole kwa baba yake pamoja na magumu aliyomfanyia. Maa taawudihi lahu biqaulihi la in lam tantahi la arjumannaka, pamoja na maneno makali ya kutishia maisha aliyopewa na baba yake. Baba yake akamwambia la in lam tantahi, kama hutakoma Ibrahim, la arjumannaka, namalizana na wewe tu, nitakuua, shenzi we, msumbufu we. Lakini pamoja na maneno hayo, qala salamun alaika, akaambia amani iwe juu yako baba, tusifikishane huko, mimi sijakusudia huko. Ndo akaahidi la saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Wewe mzazi wangu, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Innahu kana bi hafia, Mola wangu mimi anasikiliza sana maombi yangu. Nitatenga wakati nimbembeleze Mola wangu akusamehe, akupe hidaya. Kwa sababu alikuwa ni halimun, mpole, kavumilia maudhi, halafu bado hakuvunjika moyo. Alikuwa na matumaini kwamba huenda baba yake atamsikiliza aongoke. Falaisa lighairihi an yataassa bihi fi dhalika. Kwa hivyo Allah anasema kwa mfano huu wa Ibrahim, hapaswi mtu mwingine yote kuchukua huu kama ni kigezo. Akasema Ibrahimu alimwombea baba yake msamaha, kwa hiyo ni sunna ya Mtume Ibrahimu, na mimi nitamwombea baba yangu msamaha, lakini alikuwa mchawi, keshaua watu wengi, alikuwa hataki kuswali, alikuwa anakula mchana Ramadhani, alikuwa ana hichi na yote kafa nayo, hakutubu, na ukawa una uhakika kafa vibaya. Halafu mkabili Allah kwa ucha Mungu wako, umwambie Mola wangu msamehe baba yangu, Mola wangu msamehe mwanangu. Msichukue kigezo cha Ibrahimu, hakifanani na mazingira mengine. Jitahidini watu wenu wakiwa wahai, mumbembeleze Allah, mumuombe awalainishe nyoyo zao, awaongoze. Wakimalizika vibaya, acheni connection zote baina yenu na Allah kuhusu mtu huyu. Huyu kafa ni adui wa Allah, kwa hiyo huwezi wewe ukamshawishi Allah amsamehe adui yake. Qala Abu Hayani, amesema mwana wa chuoni Abu Hayani, walamma kana istighfaru Ibrahima li abihi, na kwa sababu ya kuwa istighfari ya Ibrahim kwa baba yake, bisadadin an yuqtada bihi, inaweza ikaonekana ni sababu ya watu wengine kuiga. Bayana taala, ndio maana Allah akaifafanua akaibainisha hiyo istighfari ya Ibrahimu, muelewe ilikuwa kwenye mazingira gani. Bayana taala alillata, Allah ametubainishia sababu na mazingira fi istighfari Ibrahima li abihi, iliyoipelekea Ibrahimu amuombee msamaha baba yake. Hakukurupuka tu. Wa huwa, na sababu yenyewe, alwa'du alladhi kana wa'adahu bihi, hii ni ahadi ambayo Ibrahimu alimuahidi baba yake walipokuwa wako kwenye mazingira magumu ya ugomvi. Ugomvi wenyewe Ibrahimu anamlingania baba yake kwenye tauhidi, na baba akapandisha kaja juu, anaikataa tauhidi. Baba akatishia kifo kwa mwanawe Ibrahimu, kamshusha, kaambia tusifike huko, kama ni sheitani kakuvagaa, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Ndo akafanya hivyo, ndo mazingira yenyewe. Fakana, kwa hiyo ilikuwa yarju imanahu, Mazingira ya Ibrahim kumwahidi baba yake kumwombea msamaha yalikuwa kwenye hali ya kwamba bado baba yu hai na Ibrahimu alikuwa bado hajamkatia tamaa, anategemea huenda baba yake akapata imani. Falamma tabayyana lahu, lakini Ibrahimu huyu huyu ilipombainikia min jihati alwahyi, kwa upande wa wahi, alipoletewa wahi, annahu aduwwun lillahi, huyu baba yako ni adui wa Allah, hawi huyu hatengenei. Wa annahu yamutu kafira, huyu hata ukajitahidi vipi baba yako atakufa hivi hivi na misimamo yake, kafiri huyu. Tabarraa minhu, hapo Ibrahim alikatisha link zote za mahusiano na baba yake. Wanqataa rajaahu minhu, yale matarajio yake kwa baba yake yakakatika, kwa sababu kaletewa taarifa ya uhakika. Taarifa aliyoletewa ni ya uhakika. Tabarraa minhu, aliachana na babake. Waqata alistighfara, waqata istighfarahu, akakatisha kumwombea kwake msamaha, kama Nuhu alivyoambiwa, ya Nuhu, ewe Nuhu, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, tunakutaarifu kwa taarifa yako, katika kaumu yako hakuna atakayeamini tena zaidi ya hao ushawapata. Lan yu'mina min qaumika, katu hatoaminipo tena katika kaumu yako, illa man qad amana, isipokuwa hao uliowapata ambao sasa hivi unao waliokuamini, kama ni 70, 60, 80, ndo hao hao. Na yeye Nuhu akashusha pumzi, akakatisha juhudi zake na watu wake, akawa hawaambii chochote, akawa anapokea maelekezo kwa Mola wake, fasna'il fulka biayunina wa wahyina, tengeneza jahazi kwa maelekezo yetu na chini ya uangalizi wetu. Wasluk fiha, na uingize kwenye hiyo jahazi kisha tengenea, min kullin zawjaini ithnaini wa ahlaka, uingize kila kiumbe dume na jike pamoja na hao watu wako waliokwisha kukuamini. Ikikamilika safina, ingieni humo, kuna jambo nataka nifanye, ninaiflash hii dunia. Kwa hiyo hii ni taarifa ya uhakika, haaminipo tena katika watu wako baada uliokusha kuwapata tena, usumbufu wa nini? Yeye akashughulika na kazi yake, wakawa wanamfanyia shere. Wayasnau lfulka, Nuhu akawa anatengeneza jahazi. Wa kullama marra alayhi qaumun min kullama marra alayhi mala'un min qaumi, kila wakipita wale waheshimiwa katika kaumu yake, hawaambii jambo, kesha katisha kuwalingania, lakini waheshimiwa wakipita huko maporini anakofanya kazi yake, sakhiru minhu, wanamfanyia maskhara, wanamwambia ya Nuh, Nuhu we surta najaran baada an kunta nabia, umebadilisha profession sasa, baada ya kuwa nabii siku hizi umekuwa saramala eh? Na yeye hawajibu kitu, anaendelea na kazi yake tu. Kwa hiyo kuna mazingira kama wanavyosema watu wa mjini, mtu anapaswa asome alama za nyakati. Atakapoelewa somo, anatakiwa awajibike na achukue hatua kwa mujibu alichoelewa. Unajua huyu wa huku, achana naye, muache huko aliko. Wama kana Allahu liyudilla qauman, wala Allah hajawa mwenye kuwapotosha watu, yani kuwafisha kwenye upotovu. Hii sasa ni jawabu ya wale watu watakaokuwa wanajiuliza maswali. Sasa Allah ndiye muumba, yeye ndo aliyemiliki nyoyo za watu. Kwa nini anatukataza tusiwaombee watu wetu msamaha? Kasema waombeeni wakiwa hai, waombeeni wakiwa hai, na mfanye juhudi ya kuwalingania kwa bidii yote wakiwa hai. Mkiona wamemalizia vibaya, waacheni, msimshawishi Allah wasamehe wakati wamemalizia vibaya, wamemalizia hali ya kuwa ni maadui zake, ndo alichokikataa. Sasa aya hii Allah anasema wama kana Allahu liyudilla qauman, Hakuwa Allah ni mwenye kuwapotoa watu wakafa kwenye upotovu. Nazalat al-ayatu fi qaumin min almuslimin, aya hii imeshushwa kuwahusu baadhi ya Waislamu, Waislamu ambao istaghfaru lilmushrikina, waliwaombea watu wao washirikina msamaha. Kitu kama hichi kikishuka kimekataza jambo ambalo watu wengine weshalifanya. Sasa wale waliokwisha kulifanya roho zao zitakuwa ngumu, zitakuwa na woga. Hamadi, nishakosea, mie nilimwombea baba yangu, nilikesha usiku kucha ninasema na Mungu amsamehe baba yangu, na baba yangu kafa hivi hivi kama huyu. Mmenifahamu? Kama lilivyokuja suala la kubadilisha kibla baada ya kufaradhishwa sala, mwanzo Mtume na watu wake walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis, kibla chao cha kwanza Palestina. Ilipokuja aya za kubadilisha kibla, sasa waelekee Maka, watu wakasema, Hamadi, sasa swala zetu tulizosali kuelekea Palestina ajwari? Akaambia, hapana, sina maana hiyo. Kule mlikuwa mnafata agizo langu la kwanza, kwa hiyo kila mlichokifanya kule ni sahihi. Sasa limeshuka agizo jingine, maelekezo haya yanaanza sasa hivi kufanya kazi. Msijihukumu kwa lililopita wakati lilikuwa bado liko sahihi kabla ya kuja hili. Agizo hili linaanza baada ya kufika kwenu. Hasa na nyinyi mliowaombea wazazi wenu msamaha kwa Allah kabla ya kushuka ili agizo, msijitie tabuni tena mkaona tumekosea, tushamkasirisha Allah, tutaghadhibikiwa, tutaenda motoni. Hapana, hana maana hiyo kwamba waliowahi kufanya hili jambo wote kawatia hatiani. Imefahamika? Agizo jipya fresh hili limeshuka sasa, munaanza kulitendea kazi sasa hivi. Kwa hiyo aya hii ilishuka kwa baadhi ya Waislamu waliokuwa na simanzi. Kumbe ni kosa mtu akifa huku kumwombea msamaha, mimi nilishafanya na fulani kafanya na ilani kafanya. Fakhafu ala anfusihim, waliofanya kosa hili huko nyuma wakajiogopea nafsi zao kwamba huenda imani yetu na sisi ikakataliwa, tukawa tumemuudhi Allah, tukenda mahala pabaya. Khafu ala anfusihim, Waislamu hao waliziogopea nafsi zao, min dhalika, kutokana na hili jambo. Aya imeshuka inasema jambo hilo ni kosa, haliruhusiwi kwa mtume wala kwa muumini. Fanazalat alayatu ta'nisan lahum, aya hii ikateremshwa kuwaliwaza, kuwatoa hofu watu waliowaombea marehemu zao kabla ya kuja aya hii. Ma kana Allahu, hakuwa Allah, liyaqdi ala qaumin bidalali, kuwahukumu watu kuwa wamepotoka, wamekosea, baada idh hadahum, baada ya kuwaletea muongozo. Huu sasa ni muongozo mpya umeshuka. Kabla ya kushuka aya hii, hili jambo hawahukumiwi kuwa kwao ni kosa. Imefahamika eh? Waliolifanya kabla ya kuja hili katazo hawatohukumiwa kwa walichokifanya nyuma. Haiwi kosa kwa mliofanya zamani. Baada an wafaqahum liliman, wakati Allah keshawafikisha kwenye imani. Wote na wao walikuwa huko huko kwenye ushirikina, wamepata mwongozo, wametoka. Wengine wagumu kuelewa, wamebaki, ikawachukua muda mrefu. Wengine baadaye wakakubali, lakini wengine mpaka wanakufa hawakubaliani na imani hii. Kwa hiyo wale ambao waliwaombea watu wao kwa sababu ya kuwapenda kabla ya kuja katazo hili, hawatiwi hatiani na katazo hili, bado lilikuwa halijawafika. Allah hamhukumu mtu kwa mambo yaliyopita kabla hajampa maagizo yake akayadharau. Hasa wewe unafanya jambo hujaamrishwa, hujakatazwa, halikugharimu wewe. Umenifahamu? Jambo umeamrishwa halafu ukalikataa, unahukumiwa kwa kulikataa.
Au we umekatazwa alafu ukalifanya, unahukumiwa kwa kufanya jambo ulilokatazwa. Kitu hujaambiwa neno huko nyuma, utahukumiwa vipi? Ma kana Allahu, hakuwa Allah liudilla qauman, kuwa ni mwenye kuwaweka watu kwenye dhalali akawahesabu wamepotea, baada idh hadahum, baada ya kuwaletea mwongozo wake, hidaya yake, hata yubayyina lahum, mpaka awaeleweshe, awabainishie, ma yattaqun, mambo gani wayatahadhari. Sasa pale utakapoletewa agizo, tahadhari sana na jambo fulani, alafu wewe ukakosa tahadhari, pale ndo unapohukumiwa kwa kukosa tahadhari. Jambo gani kalia mbali, alafu wewe ukalipitia karibu na ukaondoka nalo, hapo wewe ndo unaingia hatiani. Hili lililopita kabla ya kupewa maagizo yote haliwezi kuwa likakugharimu wewe imani yako au amani yako. Hata yubayina lahum, Allah hawahukumu watu kukosea mpaka awabainishie ma yajtanibunahu, mambo gani waepukane nayo. Fa in khalafu ba'da nahi, wakenda kinyume baada ya kukatazwa jambo wakalifanya walilokatazwa, istahaqu luquba, hapo ndo wanastahiki adhabu. Na kosa lako inakuwa kwa nini nimekukataza ukafanya? Umefahamu eh? Kabla hujaambiwa neno, hujakatazwa wala hujaamrishwa, huhukumiwi kwa hilo la zamani. Lakini kuna kauli imekuja kukukataza, imekufikia na ukakiri, kweli ninakiri hili ni kosa, halafu ukaja ukalifanya, hilo litakutia hatiani. Au kuna amri umeamrishwa, imekufikia hiyo amri, ukakiri nimeikubali na nitaitekeleza, halafu ukaiona mbaya ngumu, ukaidharau, hapo utatiwa hatiani kwa kudharau. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika ya Allah kila kitu katika ulimwengu wake huwa anajua. Kwa hiyo msijutie kwa mlioyafanya kabla ya katazo au mlioyawacha kabla ya kuamrishwa. Hayo hayamo hisabuni. Hisabu inakuja baada ya kuletewa, kama Allah alivyosema, inna Allaha wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwaadhibu watu kwa walioyafanya kabla ya kuwaletea message, ujumbe wetu. Alimun, Allah anajua bijamil ashya, mambo yote. Wa minha, na miongoni mwa hayo mambo yote, annahu ya'lam man yastahiqu alhidayah, Allah anamjua katika viumbe wake nani anastahiki uongofu, humfikishia uongofu hata kama kazaliwa kwenye ukafiri kindakindaki. Namsikia mtu mwenyewe kafanya juhudi yake, kafanya research, kautafuta na akauona ukweli, anawashinda waliotangulia, maana anafanya kitu mwenye elimu nacho. Katika mambo ambayo Allah anayajua kwenye ulimwengu wake huu, innahu ya'lamu man yastahiqu alhidayah, Allah anawajua katika viumbe wake wanaostahiki uongofu, kwa hiyo huwafikishia uongofu. Waman yastahiqu alidlal, na pia Allah anawajua katika viumbe wake wanaostahiki kuwa wapotovu. Wengine huzaliwa ndani ya Uislamu wakaukataa Uislamu wao wakafa huko kwenye ukafiri. Yote Allah anayajua. Kwa hiyo msisikitike kwa kile kilichotendeka kabla ya kuja maelezo haya. Nyinyi mtahukumiwa kwa mtakachokifanya baada ya kuja maelezo haya. Inna Allaha lahu mulku samawati wal ard, hakika ya Allah yeye ndiye mwenye mamlaka, ndiye mwenye ufalme wa mbinguni na ardhini. Hii ardhi ni yake na vilivyomo ni vyake, ana mamlaka na ana authority ya kuagiza chochote. Lahu sultanu samawati wal ardi wa malikuhuma, Allah ndiye mwenye authority na power mbinguni na ardhini, na ndiye mwenye kumiliki maeneo haya. Kama kwenye nchi zenu mna wafalme, mfalme wa hao wafalme ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyemiliki kila kitu katika ulimwengu huu. Wa kullu man fihima, kila vilivyomo katika maeneo ya mbingu na ardhi, abiduhu, ni vitumishi vyake.
Wa mamalikuhu, na ni vitu alivyovimiliki, nchi na wafalme wake na raia wote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhyi wa yumitu, kwenye maeneo ya mbingu na ardhi ni Allah pekee ndiye mwenye mamlaka ya kuhuisha atakacho. Anaumba viumbe akavileta kwenye uhai, wakiwemo watoto wenu mnaowazaa, makafiri na wasiokuwa makafiri, wote ni viumbe wake. Yuhyi, huumba Allah viumbe akawaweka kwenye uhai. Wayumitu, na wengine huwaondolea uhai wakawa wamekufa. Yani maana yake biyadihi wahdahu, ni dhamana yake Allah mwenyewe peke yake. Hayatuhum wa mautuhum, maisha ya viumbe na vifo vya viumbe amevimiliki Allah. Yeye ndo aliyeandaa kifo na ndiye anayeandaa uhai. Wanatolewa watu kutoka kusiko kujulikanwa wakaletwa kwenye uhai, na wengine waliokuwa maarufu wanaotegemewa sana Allah akawaondoa kwenye uhai. Ni Allah ndo anayefanya hivyo. Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir. Na eleweni enyi viumbe, mukikataa kutawaliwa na Allah, hamna mwingine zaidi ya Allah atakayesimamia kesi zenu mbele yake, wala atakayewanusuru na maamuzi yake au hukumu zake baada ya kufika mbele ya mahakama yake. Akikuhukumu umekosea, atakuadhibu, hakuna wa kukunusuru na adhabu yake Allah. Akikuhukumu umepatia na kutunza, huko hakuna wa kukutilia fitna wala kukutilia kitumbua chako mchanga. Allah ndo mmiliki wa mbinguni na ardhini, mmiliki wa maisha haya na yajayo, kila kitu katika ulimwengu amemiliki yeye. Malakum ayuha nasu, hamuna nyinyi enyi watu, min ahadin, yoyote yule awaye, ghaira Allahi, asiyekuwa Allah, taljauna ilaihi, ambaye mtaelekea kwake. Kama Allah ataamua kuwaadhibu, hayupo mwingine ambaye mtakimbilia kwake awanusuru na adhabu yake, ndo maana yake. Au taatamiduna alaihi, na hamna mwingine zaidi ya Allah ambaye mutamtegemea. Tusema Allah kashatukataa, katuchukia, katuwekea ngumu, ngoja tumtegemee Mungu mwingine tupate salama upande wa pili. Hayupo mwingine, ni huyo huyo mmoja tu ndo kamiliki mbingu na ardhi, dunia na akhera. Popote pale mtakapokuwepo, mko chini ya milki yake. Qala al-Ulusi, amesema al-Ulusi, lamma manahum subhanahu anil istighfari lilmushrikina, baada ya Allah aliyetakasika kuwakataza Waislamu kuwaombea msamaha washirikina, wa in kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni ndugu zao wa karibu. Watadhammana dhalika wujubu tabarri anhum, na akafungamanisha maelekezo yake ule ulazima wa mu'min kuachana na mshirikina aliyekufa vibaya. Nimesema akiwa yuhai usikate tamaa, mtu wako mpende. Mtume wetu katwambia unsur akhaka dhaliman au mazluma, mnusuru ndugu yako kama anadhulumu au anadhulumiwa. Wakasema wale masahaba, nansuruhu idha kana mazluma, tunamnusuru ndugu yetu atakapokuwa anadhulumiwa. Hapa ndo neno linaendana, linafanana. Anadhulumiwa ni wajibu wetu kumsevu. Fama baluhu in kana dhalima. Sasa Mtume unatuambia akiwa anadhulumu, tunamnusuruje ndugu yetu ikiwa yeye ndo dhalimu? Mtume akasema kumnusuru dhalimu tamnauhu ani dhulmi, ni kumblock, kumzuia asiitekeleze ile dhulma. Na katika dhulma kubwa tumeambiwa inna shirka la dhulmun adhimun, huku kumshirikisha Allah ni dhuluma kubwa kuliko zote. Yani unaichukua heshima ya Allah unaiweka mahala pasipostahiki. Kama unampenda mtu wako, tengeneza mazingira umsevu pale. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo akiwa yuhai, ana akili timamu, jitahidi kadiri iwezekanavyo umnusuru. Ikishindikana, ukiona kakuponyoka, kafia upande mwingine, achana na kumsomea hitima na kumwombea dua na msamaha.
Imefahamika hivyo. Huyo mwachie mwenyewe Mola wake, itakuwa ni fungu la kukosa. Kwa hiyo baada ya kutujulisha hayo, Allah bayana lahum, anawabainishia watu, ndo sie anatubainishia Allah anna Allah subhanahu maliku kulli mawjudi, Allah ndiye mmiliki wa kila kinachopatikana ulimwenguni, mbinguni na ardhini, vyote ni vyako, ni vya kwake. Wa mutawalli amrahu, na Allah ndiye anayetawalia mambo ya viumbe wote, wenye nacho wasiokuwa nacho, wasomi na wajinga, wanaoabudu na wanaoasi, wote ni viumbe wake. Kwa hiyo mwenyewe mwisho wa siku anawahukumu kwa vile anavyoona sawa, inafaa. Huyu wa huku atamuweka huko. Sasa wewe unaambiwa aliyewekwa huko usimbembeleze Allah amtoe akuletee uliko, kama wewe uko katika upande sahihi. Ndio anakujulisheni haya mambo yako kwenye mamlaka yake, musiingie kwenye anga zake Allah. Fateni mipaka mliowekewa. Walghalibu alaihi, Allah yeye ndiye ambaye anashinda, anavimudu vitu vilivyo kwenye mazingira yote ulimwenguni. Kafiri vyovyote awavyo, mwachie tu Mola wake anamuweza huyo. Ukafiri wake hautompa nguvu ya kumpindua Allah subhanahu wa ta'ala. Na mu'min naye ana hadhi yake kwa Mola wake, hakuna adui atakayemtoa wakati mwenyewe yuko sawa. Wala yataatta lahum wilayata wala nasra, na mtu atakayekwenda kinyume na Allah ambaye ndo mfalme wa mbinguni na ardhini hawezi kupata walii mwingine. Walii huwa ni msimamiaji wa mambo yako, kama baba kwenye familia, rais kwenye nchi, ndo waliul amri. Umefahamiana? Ukiukataa utawala wa Allah, maana yake hupati utawala mwingine wenye nguvu kama ya Allah. Allah akikutia hatiani, labda huo mwingine ukusevu, hupati. Ukikorofisha kwa Allah, yani wewe ndio ushajiharibia mwenyewe. Illa minhu taala, vitu hivyo vyote vinapatikana kwa Allah. Nusra inapatikana kwa Allah, salama inapatikana kwa Allah, mafanikio yanapatikana kwa Allah. Kupatia ufate utaratibu wa Allah, kukosea ni kuuacha utaratibu wa Allah. Kila kitu ni Allah, mbinguni na ardhini, duniani na akhera. Amewafahamisha hivi Allah viumbe wake, liyatawajjahu ilaihi bikulliyatihim, wale wenye akili wanatakiwa wamfate Allah na wamtegemee totally kadiri iwezekanavyo. Hupati mahala pengine kwenye mafanikio ukauacha uongozi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mutabariina amma siwahu, wanaamrishwa watu wote kwa aya hii waachane na miongozo isiyohusiana na Allah, wajiweke mbali na vingine vinavyoabudiwa vinavyoogopwa asiyekuwa yeye Allah, waachane navyo, wakae navyo mbali. Ghairu qasidina illa iyahu, wanatakiwa watu wasimkusudie yoyote isipokuwa Allah peke yake. Kwa leo inshallah tumetumia muda mwingi, tuweke hapo. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno ili kufahamu jinsi maneno yalivyotumika. Leo darsa yetu tuliondokea katika aya 112, 113 mpaka 116 tumeishia. Ma kana linnabii, haifai kwa mtume mwenyewe, walladhina amanu, na haifai pia kwa waumini waliomwamini huyo mtume. Haifai kwa rais na raia wake, kiongozi na anaowaongoza. An yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha washirikina, watu waliokataa kumwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Mkiona wamekufa kwenye shiriki zao, waacheni tu na mambo yao. Huruma zenu ziishie pale ambapo mmeshindwa kuwabadilisha mkawapeleka kwenye mwongozo sawa.
Mkiona wamewachomoka wakaenda upande wa pili, achaneni nao. Ma kana linnabii, haipasi kwa mtume, walladhina amanu, na wale walioamini imani ya kweli, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea istighfari washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni ndugu zao wa karibu kwenye familia. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, wasiwaombee msamaha baada ya kuwabainikia kuwa hawa ndugu zetu ni watu wa motoni. Kwa dalili zote na vigezo vyote mmejiridhisha wamekufa makafiri, waacheni kama walivyo. Wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, musichukue kigezo cha istighfari ya Ibrahim kwa baba yake. Wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, haikuwa ile istighfari ya Ibrahim kwa baba yake aliyosema waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, Mola wangu msamehe baba yangu, hakika yeye amekuwa ni miongoni mwa wapotovu. Msichukue hiyo kuwa kigezo, kwa sababu istighfari ya Ibrahim kwa baba yake haikuwa isipokuwa illa maw'idatin wa'adaha iyahu, ile ni ahadi katika ile tension yao ya mvutano wa maneno magumu mpaka kutishia na kifo, kamwambia tusifikishane huko, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Akatimiza ahadi yake kwa kumwombea kwa Mola wake, maana kafanya sicho kumtishia uhai mtume wa Mungu, na lile pia ni kosa. Kwa hiyo alimwahidi nitakuombea, akamwombea, lakini bado alikuwa yuko kwenye juhudi za kumlingania na alikuwa hajakata tamaa, ana matumaini huenda siku moja atanielewa. Falamma tabayyana lahu, lakini Ibrahimu huyo huyo ilipombainikia annahu aduwwun lillahi, kwamba yule baba yake ni adui wa Allah, ilipombainikia, na hiyo ndo walioambiwa waumini, min ba'di ma tabayyana lahum ay annahum ashabul jahim. Sasa Ibrahimu mwenzenu ilipombainikia annahu, kwamba huyu baba yake aduwwun lillahi, ni adui wa Allah, tabarraa minhu, hata yeye aliachana naye baba yake na anampenda, lakini kaachana naye. Inna Ibrahima la awwahun halim, kilichomsukuma Ibrahim kufikia hapo, Ibrahimu alikuwa ni mtu mpole, mvumilivu, halafu alikuwa havunjiki moyo na anajali sana kila kitu, mpole. Wama kana Allahu liyudilla qauman, hii ni kwa Waislamu ambao wameshukiwa na aya zikawatisha, sema lo, kama hili jambo ni kosa, mie mbona nimefanya, sasa hali yangu itakuwaje? Wanaambiwa wasijitishe kwa walioyafanya nyuma kabla ya kukatazwa, sawa, wala wasijitishe kwa kuyawacha mambo ambayo hawakuyafanya nyuma kabla hawajaamrishwa. Wama kana Allahu, hakuwa Allah liyudilla qauman, kwamba ana tabia ya kupotosha watu, kupoteza amali za watu, baada idh hadahum, baada ya kuwafikishia hidaya, hata yubayyina lahum, mpaka awabainishie ma yattaqun, ni mambo gani wanatakiwa kuyawacha, kuyatahadhari, kujitenga nayo. Inna Allaha bikulli shay'in alim, Allah hapa ulimwenguni anajua kila kitu. Na mwisho, inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, ni wake Allah ufalme wa mbinguni na wa ardhini. Yuhyi wa yumitu, yeye ndiye anayeleta viumbe kwenye uhai na ndiye anayeviondosha vilivyo hai akaviweka kwenye ufu. Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, na nyinyi viumbe mkimwacha Allah hamna msimamiaji wa mambo yenu mwingine atakayekupelekeni pazuri akakuondoleeni shari, hamuna mwingine mkimwacha Allah. Waliyin, msimamiaji wa mambo yenu, wala nasir, wala mkombozi au mtetezi au muokozi atakapokutieni Allah hatiani. Salama yenu mumtii yeye na muache aliyoyakataa.
Mkimkorofisha yeye, mwingine pa kukimbilia baada yeye hayupo, hapapo. Kwa leo inshallah tunaweka aya 116. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.